Violence and defilement cases in Busia County after President Uhuru Kenyatta ordered enforcement of curfew hours in the fight against coronavirus. This is according to the director of a non-governmental organization that deals with gender-based violence and cases and rights protection, REAP, Mary Makoha, who says in the last 2 weeks the organization has received increased numbers of gender-based violence and defilement cases. Mrs. Makoha claims the organization rescued two girls who were being trafficked by parents and at the same time rescuing a child who had been dumped in a bush shortly after being born in Butula sub-county. She adds the perpetrators have taken advantage of the reduced court sessions and curfew hours to defile girls and abuse their spouses. She has called on law enforcers, especially police officers, to be on the forefront of protecting the vulnerable in society.
Ukishapewa pita hivi. Ukishapewa huko. Unapita huko.
Pata sasa visa vingi vya wazazi kupigana, tunapata visa vingi vya kina mama wanafukuzwa, wanalala nje. Tumepata hata wanaume ambao wamepigwa. Na kama Butula tuna visa vitatu ambavyo wasichana wamezaa na wametupa watoto. Kuna mtoto tumepata kichakani, kuna mwingine wazazi waliwacha tu ndani ya nyumba na wakapotea, na vitu kama hivyo ni kwa sababu ya corona. Na tena unapata ya kwamba saa hizi wale watu wabaya, perpetrators, unapata hata anabaka mtoto lakini anasema saa hizi koti hazifanyi kazi. Ningependa tu kuomba hata polisi ya kwamba wakati mtu anafanya kisa kibaya kama ubakaji wa watoto, tusiseme ya kwamba tunangojea mpaka curfew ishe ama tunangojea mpaka corona ishe. Corona huenda haitaisha. Lazima vituo vya polisi stations ziendelee kufanya kazi na kuhakikisha ya kwamba wale watu hasa hasa ambao wanabaka watoto ni lazima washikwe, wapelekwe kotini na maisha yaendelee.